C Digital kutokea Dodoma mpaka Dar es Salaam kusherehekea miaka 10 ya Aslay kwenye game ya Bongo Flava, zaidi ya nyimbo 100 tayari kuna. Tuko Warehouse Dar es Salaam, sehemu ambapo Aslay anafanya pia rehearsal kwa ajili ya usiku wa performance yake ambayo itafanyika tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 9, inazungumzia siku ya Jumamosi. Na ndiko na Aslay Isihaka bwana. Shwari.
Dai bwana, fresh sana.
Hongera kwanza kwa miaka 10 ya muziki wako kwenye game ya Bongo Flava.
Na shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu, pia na watu ambao wote ambao walikuwa na mimi nyuma toka naanza mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo nashukuru na asante pia kwa hongera.
Miaka 10 kwenye game ya Bongo Flava, Aslay wamepita wengi sana. Wanasema ukimwona nyani kazeeka ujue kapita mishale mingi sana. Vitu gani exactly ambacho wewe unavikumbuka vizuri ama vibaya ambavyo vishawahi kutokea kwenye miaka 10 ya muziki wako?
Vitu vingi tu tunakutana navyo, si yani ukiacha muziki tu kila kazi ina changamoto zake. Kwa hiyo nilikutana tu na mabalaa madogo madogo ambayo naweza kusema ni changamoto, kama labda ile challenge ambayo kipindi kile niko mdogo sana, skuli na muziki ilikuwa kidogo inaleta tatizo, mpaka nikafika kipindi mkubwa akaniambia kwanza stop muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza sema ilikuwa changamoto kwa upande wangu, kwa sababu wazazi walikuwa wanasema bwana nenda shule na muziki bado nautaka na ndo tayari nishatoboa kwa kipindi kile. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ambayo kidogo ilinisumbua kwenye akili yangu. Na vitu vizuri ni vingi tu nimekutana navyo. Nimebahatika kukutana na watu tofauti tofauti, kujuana na watu tofauti tofauti, nimefanya kazi na watu wengi na nawashukuru sana sana ndugu zangu ya Moto Bendi ambao tuliunda lile kundi. Ni watu ambao pia walinipa mazuri mengi na kunifunza vitu vingi. Yeah.
Kwa miaka 10 umezungumzia issue ya kwamba ulianza muziki wakati huo familia ikawa inataka ufanye uende kwanza shule, wewe unataka muziki. Unakumbuka ngoma yako ya kwanza ulirekodi ulikuwa na umri gani ama ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa na miaka 14 ndo naanza kurekodi. Nilikuwa niko form 2. Yeah. Yeah, 2000 na kitu 11 hivi. Yeah.
Form 2 ndo ngoma yako ya kwanza umerekodi.
Ni ngoma ambayo nilikodi sio kama ndo ilikuwa ngoma. Je, nikisema miaka 10 ya Aslay, kuna miaka maana nilianza muziki nahisi sasa hivi miaka 13, lakini kuna ile miaka 10 ya kujipata ndo naiongelea. Yaani kwamba sasa hapa ndo nimeondoka. Kwa hiyo kuna hustling nilizipitia mbili tatu. Kwa hiyo nilivyojipata ndani ya miaka 10 nikaondoka. Yeah.
Hivi mara mwisho kusikiliza ngoma yako ambayo ya kwanza imekutambulisha wewe kwenye game naenda kusema kwa mama ilikuwa lini?
Mimi ngoma yangu ya kwanza sio naenda kusema kwa mama. Lakini naweza nikakubali kusema ilinitambulisha naenda kusema kwa mama. La, nimesikiza Lunyasi anaimba mazoezini hapa, naisikiza kila siku.
Hivi ukiwa na show kama hivi unaenda kufanya leo, amini tarehe 30 show yako kwa miaka 10, una kawaida kufanya mazoezi kama ambavyo unafanya kwenye rehearsal ama ikitokea show kama hivi ndo Aslay utamkuta kwenye rehearsal?
Of course mimi nimefanya muziki wa bendi chini ya miaka kama mitatu minne hivi. Yaani naimba. Yaani kwanza mimi kutoka naanza naimba bendi. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye nimekaa ndani bendi yani. Kwa hiyo ikitokea mimi labda nimeenda basi labda nimeenda kuangalia show ya mtu lazima niimbe yani. Kwa hiyo yani mazoezi nafanyaga kila siku naweza nikasema. Yaani kwa miaka yangu yote 10 nafikiri hata miaka 8 mizima ina mazoezi yangu mingi sana.
Kitu gani kigumu ama maamuzi gani magumu ambayo Aslay ameshawahi kuyachukua kwenye miaka 10 ambayo amekuwepo, yakawa na matokeo tofauti, either ni chanya ama ni hasi, na inawezekana kuna time huo unajutia?
Sikumbuki maisha kufanya maamuzi magumu katika muziki wangu. Kwa sababu mimi nimebahatika kukutana na viongozi ambao walikuwa wanajua yani msanii anatakiwa kuishi. Tulikuwa tunaelewa kama watoto. Kwa hiyo kufanya maamuzi magumu ilikuwa ni kazi, yani sijawahi.
Kwa miaka 10 ya Aslay hapa katikati ulishawahi kufanya kazi chini ya na vijana wenzako kwa maana ya Moto Band, na kuna show ambazo ulishawahi kufanya pia kama ya Moto Band. Leo unaenda kuperform wewe kama wewe, nini ambacho unakikumbuka ama ni cha tofauti kwenye kuperform na kundi na kuperform kama Aslay?
Unajua kundi ni tagi, yani unaimba mtu anakubaki na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema nakumbuka. Lakini pia hiyo haiondoi kwamba mimi siwezi kufanya show peke yangu au labda siwezi kuperform vizuri. Kwa sababu uzuri sasa hivi tunaona wasanii ni wengi. Mtu unamuita anakuja kama hivi hapa nyewe na mazoezi na backup hapo kibao. Ila tu ninachokumbuka katika kundi ilikuwa tunaishi vizuri, ni kama watu tuko kama ndugu. Yeah.
Miaka 10 ya Aslay, ngoma zaidi ya 100 ambao unakwenda kuperform, tutarajie kuiona ngoma ambayo ulishawahi kufanya na wenzako kwa maana ya Moto Band ambao zitakuwepo mule?
Yeah.
Nimemwona pia Enoch Bella pamoja na Beka Ibrozama, I mean Beka, yes.
Mbosso ana kazi lakini angekuwepo, lakini sio mbaya hata walikuwepo tunaweza tukasongesha gurudumu.
Mnazungumza sometimes kukumbushia ngoma za zamani ambayo mshawahi kuzifanya pia.
Tuna hadi group yani si unajua ni sisi ni ndugu, tushaishi pamoja, kwa hiyo kuzungumza ni kitu cha kawaida. Yeah.
Maamuzi gani ambayo uliyafanya kuacha record label za hapa na kwenda kufanya kazi na Rockstar for Southern?
Kila mtu ana ndoto ya kufika mbali. Hakuna mtu asiyependa mafanikio. Kwa upande wangu mimi nimeona Rockstar ni sehemu sahihi ya mimi kunipeleka pale ninapotaka. Sio kama lebo nyingine haziwezi kumfikisha mtu pale anapotaka, lakini kwa upande wangu nimeichagua Rockstar kwa sababu hata mtu alioni approach kwenda Rockstar ni mtu ambaye namuamini na ni mtu ambaye anaijua kazi yake. Yeah.
Unaiona miaka 5 mbele ya Aslay iko wapi kufanya kazi na Rockstar 4000, miongoni mwa record label kubwa kutokea Afrika ambayo Alikiba pia ashawahi kufanyia kazi?
Ndo kazi imeanza. Kwa hiyo hapa naendelea kuiangalia na hao wanaendelea kuniangalia. Kwa hiyo kama tutakuwa vizuri kwa mbele utajua nini kinaendelea. Yeah.
Nimeona The H Band kutokea nchini Kenya miongoni mwa watu ambao watakuwa na performance kwenye miaka 10 ya Aslay, tofauti na wasanii wengine ambao ulipata nafasi pia ku approach, imekuwaje hawa?
Ni kwanza nilivyoenda, hawa ni watu ambao wananipenda sana cha kwanza. Sababu nilienda Nairobi nikakutana nao tufanya kazi. Hata hii imekuja wamesema tunataka tuje Aslay. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kuambia bwana njooni. La, sio kama nimeshindwa kualika watu wengine. Hawa ni watu ambao wanaujua muziki na wanajua nini wanafanya stage. Na nafikiri hata ukiona show yao utasema kweli. Yeah.
So tutegemee inawezekana The Hat Band wakawa na show yoyote kutokea nchini Kenya tukamuona Aslay pia pale.
Of course, kwa sababu kama hao wamekuja kunisupport, kwa nini mimi wanitake nisiende? Yeah, lazima nitafanya.
Kwa nini miaka 10? Kwa nini usingefanya hata 13 kama mwanzoni ulivyoniambia kwamba wewe una miaka 10?
Kuna ile miaka ambayo unasema nimejipata na mashabiki zangu ndo nikatilika nao. Unajua kila msanii ana historia yake kwenye muziki. Mtu anaweza akaja akasema hapa naazimisha miaka 20, kumbe alianza miaka 25 nyuma. Lakini hustling ndio nilicho namaanisha mimi hapa. Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Mtu ambaye anakuja kesho Warehouse Masaki kusherehekea miaka 10 ya Aslay, nini ambacho unamwahidi kwenye hiyo show ya kesho?
Mimi napendaga sana kuambia mashabiki zangu kwa sababu mashabiki zangu wananijua vizuri. Sipendagi kuangusha. Kwa hiyo mimi nawaalika waje tu wapate burudani nzuri kwa Aslay. Najua mimi nafanyaga nini nikiwa stage. Yeah.
Tutegemee labda album ama EP hivi karibuni, ukiacha ile ambayo ulitoa yenye ngoma takriban 10 ndani yake.
Yeah. Kila kitu kitawekwa wazi baada ya show na nafikiri tutafanya tena mahojiano na hisi kama tutakuwepo kwenye show. Kwa hiyo utaambiwa kila kitu. Yeah.
Sawa bana, miaka 10 ya Aslay Warehouse Dar es Salaam Masaki ndo sehemu ambapo shughuli nzima itafanyika. Itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 9, kwa maana ya Jumamosi, na maandalizi pia yanaendelea. Wasanii mbalimbali pia watapata nafasi ya kuperform ikiwemo Abigail Chams, umemuona Young Lunya pia na wasanii wengine. Mimi nashukuru sana na tutakuwepo hapa pia kwa ajili ya time, au sio bana? Tutakuwa naendelea kupa update zote ambazo zinaendelea kutokea hapa Warehouse Masaki Dar es Salaam. Mimi naitwa Nao The Future, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia CFM Tanzania.